Zaidi ya madaktari 100 nchini Malta waliwasilisha maandamano ya kisheria kupinga marufuku ya utoaji mimba nchini humo baada ya hospitali kukataa kutoa mimba ya Marekani mmoja aliyekuwa na matatizo yanayoweza kutishia uhai wake. Kinachojulikana kama maandamano ya kimahakama ambayo mara nyingi husababisha kesi mahakamani yanakuja baada ya mtalii Andrea Prudente kusafirishwa nje ya nchi kupokea huduma ya dharura katika kesi ambayo iligonga vichwa vya habari kote ulimwenguni. Taifa la kisiwa cha Mediterania la Malta ndilo taifa pekee katika Umoja wa Ulaya kuwa na marufuku kamili ya utoaji mimba. Yakiwasilishwa dhidi ya Waziri Mkuu wa Malta, Waziri wa Afya na Katibu wa Bunge wa Mageuzi na Usawa, malalamiko hayo yaliyotiwa saini na madaktari 135 yalisema marufuku ya utoaji mimba nchini humo inawafanya kuwa uhalifu sio tu wanawake wanaotaka kutoa mimba bali pia madaktari wanaowahudumia. Ilitoa wito wa kuondolewa kwa kifungu ndani ya kanuni za jinai ambacho kinawaadhibu madaktari wanaotoa mimba kwa hadi miaka 8 gerezani na kuwafungia kufanya kazi ya udaktari kwa maisha yao yote. Wanawake nchini Malta wanaotoa mimba wanakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 3 jela.
This week, 135.
Wiki hii madaktari 135 walitia saini maandamano ya mahakama wakiomba utoaji mimba kuharamishwa kwa wanawake na madaktari katika kesi za matatizo ya ujauzito.
We expect the
Tunatarajia serikali ya Malta na wabunge kuanza kujadili suala hili haraka iwezekanavyo, kwa sababu ni suala muhimu sana ambalo linaathiri maisha ya wanawake huko Malta. Prudente alikuwa amelazwa hospitalini akiwa kwenye likizo huko Malta baada ya kutokwa na damu nyingi katika wiki ya 16 ya ujauzito.
Yes, definitely there needs to be an
Kwa kweli kunahitajika mabadiliko ya haraka ya sheria wakati wa kutoa mimba, hasa kwa matatizo ya mimba kama hii.
one. This was not the first case. It
Hili halikuwa tatizo la kwanza, hakika halitakuwa la mwisho.
rare occurrence. It happens around 2 to 3 times.
Tukio la nadra sana, hutokea mara 2 hadi 3 kwa mwaka.
The difference is that
Tofauti ni kwamba kwa kawaida wagonjwa wa Malta hawazungumzi, labda wanakubali tu kwamba hii ndiyo itifaki,
they do not want to become the target.
au hawataki kujulikana, walengwa wa tahadhari ya umma kama hii, tuweke hivi. Kwa sababu mtoto bado alikuwa na mapigo ya moyo, madaktari hawakuingilia kati. Mpenzi wake Jay, licha ya ukweli kwamba maji yake yalipasuka na uchunguzi wa ultrasound ulionyesha kondo la nyuma likiwa limejitenga na uterasi. Wakiwa na wasiwasi juu ya hatari inayoweza kusababisha kifo, wenzi hao wawili hatimaye walisafirishwa hadi Hispania ambapo mwanamke huyo alipokea matibabu.
As a way forward, I mean, we need to see
Kama njia ya kusonga mbele, na maanisha tunahitaji kuangalia kwa umakini sheria zilizopo sasa. Kwa hivyo tunapaswa kuachana na uhalifu kamili. Angalau tujiweke sawa na kanuni za haki za binadamu ambazo wanawake wanaweza kufikia chaguo lao. Hatimaye daima ni kuhusu uchaguzi wa kuahirisha mimba na kwamba wataalamu wa matibabu watawekwa katika hali ambayo wanaweza kuwasaidia na kuwasaidia wanawake katika chaguo lao.
choice.
Maandamano hayo yaliwasilishwa siku ya Jumatatu, yalisema kuharamishwa kwa madaktari kunawazuia kutoa huduma bora zaidi, hasa katika hali ambazo matatizo hutokea katika ujauzito na kuwalazimisha kupungukiwa na viwango vya kimataifa.
I mean, we cannot, I mean, for me,
Namaanisha hatuwezi, namaanisha kwangu, nimekuwa nikisema hivi kila wakati kwamba hatuwezi kuangalia kipengele cha sheria peke yake. Unajua, hii lazima iwe suala la jumla. Tunahitaji kusafisha taifa letu. Mpango wa utekelezaji linapokuja suala la haki za uzazi wa kijinsia ambao umepitwa na wakati tangu mwaka 2011, na pia tunahitaji kuangalia katika elimu ya ngono.
also need to seriously look into sexual education.
Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.